Unajifanya msaliti. Wale mapolisi uliwaambia nini?
Wale mapolisi sikuambia kitu, ila salamu.
Unajizima data sio? Wacha nikuoneshe mimi ni nani kwa huu mtaa. Ngome.
Naam boss.
Mwadhibu huyu iwe fundisho kwa wengine.
Malizeni kazi yangu.
Kijana, hutaki kusema.
Dada, mimi natoka kiasi.
Na maongezi naye kidogo.
Kaka, au nafanya waona ni sawa kweli?
Kivipi?
Unawadhibu wanaokuibia na kukusaliti katika biashara zako. Kumbuka pia hao ni binadamu kama wewe.
Kwa hiyo mimi si wanadamu?
Si hivyo.
Wana raha tu wanaponibia.
Hapana kaka.
Basi pole mdogo wangu. Na sitaki kuingiliwa katika biashara zangu. Tafadhali, kwanza nina mkutano wa vijana wangu. Masuala ya kuniambia sijui kuibiwa, sijui nafanya vizuri ama sifanyi vizuri. Tafadhali. Sije hino kaje kaingia mwilini mwako.
Mungu anilindie kaka yangu, maana kwa hali hii.
Mambo vipi vijana wangu?
Poa poa mkuu.
I hope mko poa.
Kabisa mkuu.
Nimewaita hapa kwa reason moja tu. Kila mmoja wenu anachunguzwa kwa sasa, na vile vile biashara yetu inachunguzwa. Ole wako ujaribu kunisaliti, hutoamini vile ambavyo nitakufanyia. Nitakufanyia kama vile nilivyofanya Ndilo.
Sawa mkuu, kwenye hilo na kuunga mkono, maanake ninavyoona kuna baadhi ya sisi tunaenda ndivyo sivyo, na sasa we kama unafanya, we fanya tu, ole wako usishikwe.
Kwa hiyo mmeridhia nyote?
Ndio mkuu.
Natakia kazi njema.
Sasa mkuu.
Mcha wangu, simusikia mkuu alivyosema.
Ndio.
Sasa mtu ole wake aseme, inapelekwa mbele kwa ile vile mbele mbele mbele, yaani nyuma kama mbele. Si mwangalia mkuu wetu au sio?
Kabisa, Cha mkuu wetu.
Mtu ole wake sasa.
Mima! Mima! Odi Mima!
Karibu.
Nakuomba mara moja.
Karibu Sahiba.
Asante.
Mbona nakuona kama hauko sawa Saibangu?
Ndiyo, mimi sikuchanganyikiwa hapa nilipo.
Kwa nini?
Ni kuhusu kakaangu Ndilo. Yapata siku ya tatu sijamuona, na tukiangalia mhusika mkuu ambaye anaweza kuwa ni yeye amemteka kakaangu, si mwingine bali ni kakaako Bilo.
Kakangu Bilo?
Ndiyo.
Kwa hiyo ilikuwa atakaje?
Mimi ongea na kakaako shoga yangu, akwambie kakaangu alipo, sababu sina amani kabisa.
Kakangu mimi ninavyomjua ni mgumu wa kuelewa. Nilimwambia lakini sikufua dafu Swaiba.
Lakini Swaibangu, mjaribu tena, huenda akakuelewa katika hili shoga yangu.
Sawa, nitamjaribu kwa mara nyingine.
Sawa, nitashukuru.
Sawa sawa, karibu.
Acha nikuache.
Ndio, ndio, hata usiwaze.
Tulia hivyo hivyo.
Wa nini kicha wangu? Wa kicha wangu nini mbaya?
Siseme wala na nini.
Wa mbona mzigo kicha wangu?
Hivyo Wa
Wa kicha wangu.
Utoke huko. Bongo sasa hivi. Wa kicha wangu.
Guys, let's go.
Shit. Tulia hivyo hivyo.
Ni maji msipotunywa mtatuoga.
Hawanijui mimi ni nani, nitawaonyesha.
Mzigo unapungua sana.
Boss.
Niambie kijana wangu. Vipi? Kuna mapya yote?
Kiasi tu bosi wangu. Ni kuhusu na biashara yetu bosi. Maana naona inaenda ndivyo sivyo. Sielewi bosi, tatizo liko wapi.
Kabisa. Biashara inaongezeka mara inapungua. Sijui hata tatizo liko wapi.
Bosi, itabidi tutumie mbinu badala ile biashara yetu bosi.
Ndio.
Si.
Sawa sawa. Ndio maana nakupendea hivyo tu kijana wangu.
Ndio hivyo. Nakuona mwenye sio na biashara kitambo huko hivi. Ushaona?
Ndio, wenyewe pia hapa nazungumza peke yangu hapa, naona mzigo unazidi kupungua. Sawa.
Ulikuwa sasa hivi una dude kubwa ile bosi.
Shika bana.
Ah, bosi, mambo sikataa bosi, ushanipa takataa.
Ile kijana wangu ya. Rudika bana.
Sasa asante sana bosi.
Sawa sawa.
Cheers bosi wangu.
Kwa more money.
For more money boss.
Sawa.
Hauna customer ingia sasa hivi.
Au sio? Tinta au sio?
Hamna noma.
Kwa mzigo nakubali mwanangu.
Waolea.
Oa, inakuwaje wana SHADAH?
Barida kama kawaida mrembo asema.
Wanaambiaje vipi mzigo?
Mzigo uko hapa kutosha tu.
Kwani mzigo huu, kwani tinta, we mwenyewe tu pesa yako.
Sikiza mtoto mzuri, wataka mzigo sio?
Ndio.
Cheza na pesa.
Pesa sio tatizo.
Ndio ulete sasa. Mr. Patel, cheza kama wewe.
Hamna noma.
Wanangu vipi tena? Mbona mzigo ni kidogo?
Hii sasa utasepa ama unachukua?
Wanangu mi pesa siokoti mjue.
Hii oya wanangu, mbona nazengua usisteli? Yaani unakuja kwenye kitao unabwata pompwarira au sio?
Sikiza mtoto mzuri.
Unachukulia hichi kitanda cha mama yako au nini?
Ni kwani mwanchukulia?
Mzigo shu.
Oya mtoto mzuri eh. Kusilete kipwampwarira kitantaria kwenye mtaa wetu au sio? Uno ni utawa hauna, alafu mwenyewe kama vipi umebugi. Wewe mwenyewe mtoto mzuri kama vipi?
Oh, magoma.
Sije nikakufanya kitu kibaya huko jamii kaja kanidharau mimi kanichukia.
Oh, mkali nini sasa?
Kichangu anazengua usisteli.
Sasa kama yazengwa chukua mzigo regesha.
Haina mambo kichangua, leta mzigo.
Wa vipi wanangu sielewi.
Oh, cheki sepa kama vipi, sije nikakuharibu sura yako huko hata Washikaji wote akakunania akakucheka mtaani.
Basi poa, nipeni mzigo wangu.
Nazingua kuwa chimba.
Chimba sasa. Kwa mkali.
Wa toto kweli, yani umbo la stakafeli, yani toto limeweza.
Kitoto. Toto kaumbika, yani sema tungekuwa kazi yangu. Ningeongeza mzigo mimi.
Yani mwanangu alikuwa nataka ni disconnect, sema tu sio elewa kicha yangu.
Unaelewa?
Wa cheki.
Washa nyingine mwanangu, washa nyingine.
Hii nitafanya haraka haraka usio.
Asi hamna mama mwanangu.
Mpaka sasa hajafika huyu kijana. Umepanga nini? Ili hali mzigo wangu uliibiwa. Ama washtuki, ilikuwa njama yao vipi hapa? Mpaka sasa nimekusubiri sana.
Samahani. Samahani kiongozi wangu. Kaskazi tu kiasi.
Vipi? Kule nilikokutuma umefanikiwa?
Ushanituma kisha mkalea. Ha?
Hapana.
Ah, sawa. By saa 9 kwa msiri tayari.
Kazi nzuri. Another favor please.
Ah, gani bosi wangu?
Nataka umweke Mima busy, maana sitaki aingie katika tabu.
Ah, kwa hiyo bosi, usijali, niko hapa kwa sababu ya hivyo. Sawa sawa bosi wangu.
Sawa sawa. Alafu nimepata taarifa ya kuwa vijana wangu wengine kule washashika wale waliiba mzigo.
Oh, nice, nice, nice. Nilijua timu Bilo hatuwezi shindwa.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo washashikwa tayari.
Sawa sawa. Ndio, baadaye nitawasili tu huko sehemu.
Sasa bosi wangu haina noma. Basi wacha mimi wahi kule masehemu. Alafu ikifika time tutakuja nao tumalize mchezo.
Sawa sawa.
Sawa, kila la heri.
Sawa. Sawa sawa, watanitambua, ndio watajua kuwa mimi ndo Bilo. Watanitambua. This round hawatoamini mimi ndo Bilo, mimi ndo Bilo, sichezewi. Na hapa niko nyumbani, lazima nitafika kwa vijana wangu waliomkamata Mbinde Mbinde pamoja na Dice, hawatanitambua. Huyu mmoja ndo amekimbia huyu ambaye ndo Miki. Namshika tu. Hawezi kutupotea.
Anataka kusema si ndio?
Si niliwaambia nitaonyesha. Unaona?
Vijana.
Hilo ni tela na bado wenzenu.
Wewe utasema ama useme?
Bicha wangu, hilo ni tela.
Wewe kijana.
Bado wenzenu.
Simama, simama.
Utasema ama usemi? Utasema ama usemi?
Unajifanya mjeuri.
Wa, utasema ama usemi? Unajifanya jeuri sio? Unajifanya jeuri.
Simama, simama, simama.
Oa kicha wangu. Oa kicha. Unajifanya jeuri sana.
Unajifanya jeuri sio?
Well. Mr. Patel, nakubali kazi yako. Ngome, mimi nakubali. Gomanare, nakubali.
Boss, lazima tuonyeshe. Maanake mzigo hao ndo waliochukua.
Sawa sawa. So mtasema ama wewe ndo mjuaji sana. Ha? Mzigo uko wapi? Wewe hamjui kama Bilo ndo kusema? Je, niwaoneshe. Sasa nataka mseme. Nataka useme. Mzigo uko wapi? Wewe, mzigo uko wapi? Eh? Ah, mtasema ama?
Unatishia. Nafikiria sisi ni kama hawa vibaraka zako.
Shit. Ngome, nataka umwadhibu huyu.
Nambos.
Kwa kumpiga katika kiganja chake cha mkono mpaka asikie uchungu kama vile ninavyosikia mimi. Mr. Patel.
Yes mkubwa.
Nataka ummalize huyu kijana. Sawa sawa.
Sawa sawa mkubwa.
Nakuachia wewe pamoja na vijana wengine.
Sawa sawa mkubwa.
Sawa. So naachia hiyo kazi, sawa?
Ndio shaka boss.
Wamalize hawa chinga. So wewe. Na wewe.
Jana.
Mnanibia mimi, si niliwaambia nitaonyesha, nimeona.